Wangu najua mna raha kumuona David, ndio huyo jamani hapa. Yani Jay namsikilia huruma jamani. Yani Jay mtu alitoka huku, yani Mungu tu aniombe na roho kama ya Jay ya kutoku, yani kutoku kujali na what is happening around you. Kumbuka Jay alivyokwenda huko gari lake lilichukuliwa, lakini yeye alizidi kukaa na kushughulika tu kushughulika, yani ni kama yani mtu kijisimu cha zanguka tu chini hivi utakaa siku yote mzima uko na stress nini nini, lakini gari yake ndio hiyo ilienda, na amekuwa pale yashughulikia brother yake akashughulika, ni kama hamna lolote linaloendelea jamani. Vile mmeona je nani vile huyu nani anaitwa nani huyu OT vile alivyofanya hiyo gari OT. OT amefanya hiyo gari maneno nakwambia. Na anajitapa anasema sasa hii mimi siko Lamu, mimi niko zangu Mombasa huko najienjoy. Hizo manini matairi zake nimeuza, gurudumu nimeuza, sijui alisema ni 4K ama nini ndio imemsaidia kutoka huko mpaka akaenda Mombasa. Yaani mtu utoke na gari lako jamani likiwa nzima unasema mimi naenda mtafuta nazunguka nalo nitafute ndugu yangu. Jamani kufika huko ni mambo ni kama hayo. Hey. Anatukana Fredi anasema nikakushika nitakuonesha, nitakushika nitakuonesha. Na familia yako yote watajua hawajui. Manake nani alikuambia mimi nilikuwa nimeshika? Sema nilikuwa ninashika Jay namna hii niko naye hivi. Wanatokea huko, huyu si ni Turkey huyu, wanamchukua. Asema nitawaonesha. Nitawaonesha. Lakini tunashukuru Mungu alhamdulillah, watu wamerudi wakiwa at least wamerudi, gari limburutwa limekuja, lakini nani scrap jamani. Lakini je, Mungu atakurudishia. Mungu atakurudishia. Biblia inasema the Lord will restore what the locust and the cankerworms have eaten, ata restore everything. So leave it for God. Kila kitu Mungu atafanya tu. Mungu mwenyewe anajua. Mungu mwenyewe anajua, atakuregeshea tu. Ni sawa sawa. Sisi tunashukuru kuona tumeona nini. Na mmesikia nani vile anavyosema Dennis amejibu jamani. Anasema yeye hakutaka kwenda kumshika OCS na hakutaka kwenda kumshika OCS bila evidence, like concrete evidence kwa mkono. Ndio maana anasema za online haziwezi fanya kazi, ni mpaka amshike na yenyewe yenyewe hivi ndio atamweka ndani, na hataki kubahatisha. Tuache tuone. Sawa watu wangu, mimi ni hayo jamani, tuzidi kuwaombea hawa, tuzidi kuombea Devu jamani, Mungu arestore peace yake na manake amekuwa nini traumatized kwa yale yote ambaye ameona kule. Si ndio maana ile siku hata akalia jamani, akapasuka kilio, manake pale mahali si mahali pa watu kukaa, na unakuta watu wengine ambao wako pale ndio wako innocent, na wale ambao wako guilty ndio wale wako nje wanatawala kama ambaye hakuna kitu, unaona. Sasa tumuombe Devu yale yote ameyapitia, Mungu aerase kwa kichwa yake at least with time, na aerase pia kwa roho yake with time, arudi vile alivyokuwa, na pia mambo yaende kuwa yakiendelea kuwa mazuri, manake kule kwa mfalme, mfalme ndio huyo mnamsikia vile anavyosema. Yeye hana neno, lakini ule mama ya ule babake ule msichana sijui bla bla bla, oh, yi. Sasa mambo kama hayo tuzidi tu kuomba yaende, manake hawa ni kama wanajua Dave ni mtu wa kuanika anika sana. Sasa wanajua akitoka pia atazidi kuanika, na ndio maana wanataka kumtishia, kumrusha roho ili atoke aende akahamie nchi nyingine, nchi jirani. Ni sawa watu wangu, ni hayo tu, sisi tuzidi kuomba na kila kitu kitakuwa sawa.